Rubaba TV.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametangaza kufanyika kwa zoezi la usafi katika wilaya zote tano kuanzia Januari 23 hadi Januari 24, zoezi ambalo litahusisha wanajeshi zaidi ya 5,000, polisi zaidi ya 3,000, FFU na vyombo vingine vya dola. RC Chalamila amesema hayo leo katika ibada ya kuwaweka wakfu mwangalizi wa jimbo la Baptisti la Dar es Salaam, makamu katibu, katibu msaidizi, mhasibu na mhasibu msaidizi, ambapo amewataka wakazi wa Dar es Salaam kutokuwa na shaka watakapoviona vyombo vya dola vikifanya usafi. Chalamila amesema katika kufanya usafi huo pia kutakuwa na magari mbalimbali ya kijeshi kwa ajili ya kukusanya takataka na kuwataka waumini kuwa mabalozi wazuri wa kampeni ya usafi ili kupambana na magonjwa mbalimbali. Sasa hii kauli inakuja, hii ni baada ya leo hii mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba kutangaza kwamba kutakuwa na maandamano ya amani tarehe hiyo hiyo jijini Dar es Salaam. Sasa na baada ya muda mfupi Chalamila akaja na tangazo lake hili. Sasa nini maoni yako? Uweze hapo comment katika comment section ukisema maoni yako, lakini pia usubscribe na kubofya kengele.
Twende tukajipange, tukaliamshe jiji la Dar es Salaam. Mageuzi popote duniani huanzia katika miji mikuu. Kenya mageuzi yanaanzia Nairobi siku zote. Lusaka Zambia ndio chimbuko la mageuzi katika nchi ya Zambia. Lilongwe Malawi. Lakini Dar es Salaam inaonekana iko kimya. Sio kwa sababu imeridhika, ni kwa sababu imeamua kuwa wastaarabu. Tunawashawishi sasa huo ustaarabu ufike mwisho, ili taifa hili likaongozwe kwa misingi ya haki, tukawapate viongozi wanaotokana na sifa bila kujali chama chao.
Tumepata taarifa ya kuwepo kwa kipindupindu mikoa kama 6, lakini Dar es Salaam hatujapata kipindupindu. Sasa niwaombe sana ndugu zangu wana kanisa, tukawe mabalozi wazuri kwenye swala la usafi wa mazingira yetu, na mkawe mabalozi kweli. Na kwa mantiki hiyo, sisi serikali tumeamua tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza 2024 tutafanya usafi katika mkoa mzima kwa kushirikiana na vyombo vya dola. Kwa vyombo vya dola vitatambaa katika mkoa wetu wote. Kwa hiyo mkiona kuna wanajeshi wengi barabarani tarehe 23 tarehe 24, msiogope, mjue wanafanya usafi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeona nitoe tangazo hili kwa sababu kunaweza kuwa kuna uoga. Tarehe 23 na tarehe 24. Tarehe 24 itakwenda zoezi mpaka saa 12 jioni. Kutakuwa kuna wanajeshi wengi zaidi ya 5,000, kutakuwa kuna polisi zaidi ya 3,000, kutakuwa kuna zimamoto FFU, watu wa usalama barabarani, JKT, watu wa uhamiaji. Lakini katika kufanya usafi watakuwa pia na magari mbalimbali ya kijeshi kwa ajili ya kukusanyia takataka na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa narudia tena, mkiwaona msiogope, unless otherwise, kama kuna watu ambao wamedhamiria kufanya fujo basi watakutana nao barabarani. Tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2025 2024 kutakuwa kuna jopo kubwa la vyombo vya ulinzi na usalama watakaofanya usafi wa jiji la Dar es Salaam kuanzia Ubungo, Kigamboni, Temeke, Ilala mpaka maeneo mengine yote ya mkoa wetu wa Dar es Salaam.